Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza ni kitendo cha Diamond Platnumz kuwa na ugomvi na mtu ambaye yeye ameweza kumuinspire kwenye hii industry, ambayo hapa namzungumzia Harmonize ambaye ni mmiliki wa lebo ya Konde Gang. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikitrend sana, lakini kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kutokana na situation ambayo iliweza kutokea, ambapo bifu lilianza ambapo Konde Boy ama Harmonize aliweza kutoka katika lebo ya WCB na vitu vikawa vingi sana, mara vikatokea vile vikatokea hivi, na mpaka sasa hivi tunavyoendelea hakuna mawasiliano mazuri kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kilianza hapo na bifu zikawa zinaendelea zikawa continuously. So juzi kati Harmonize baada ya siku mbili tatu aliweza kutoa nyimbo ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Ushamba, na nyimbo ile pale ndani yake bana aliweza kama vile kumpitia Diamond Platnumz kwa kumwambia kwamba yeye ni Simba zee na akila demo mpaka atangaze. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho moja kwa moja kinaonekana kabisa aliweza kumpitia Diamond Platnumz, na kama kwake ilivyokuwa haitoshi akaweza tena kumweka pacha wa Diamond Platnumz katika video ile pale kwa video vixen, katika kipande kile pale ambacho yeye aliweza kusema kwamba lile ni Simba zee ambalo haliwezi kula demo mpaka atangaze. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kilikuwepo, na Diamond Platnumz aliweza kumute. Watu wengi waliamini kabisa labda Diamond Platnumz angeweza kuongea chochote, lakini at the end of the day Diamond Platnumz hajaweza kuongea chochote. Harmonize amekuwa akijiongelesha mwenyewe bila kupata support yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz aliendelea kufanya issue zake na kuendelea kufanya harakati zake kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye hatakaki kabisa kubishana wala kufanya baro na Harmonize, kwa sababu ni sawasawa kama vile tu na wewe mtoto wako uanze kubishana naye, na ndio Diamond Platnumz kitu ambacho amekuwa akikifanya na kuonekana kama vile Harmonize anataka bifu mseleleko, lakini kama vile Diamond Platnumz akipita hivi, kwa sababu yeye kama yeye hataki kabisa kuona kabisa anakuwa ama anampa kiki Harmonize, kwa sababu ni kama vile amekuwa sasa akizidi na akitaka kutembelea nyota ya Diamond Platnumz. So Diamond ni moja kati ya watu ambao wameamua kuwa cool na kutotaka kabisa kumjibu Harmonize, kwa sababu anajua ni jinsi gani ambavyo yeye aliweza kumtoa Harmonize na mpaka akafika pale yeye alipofika. So Harmonize kama ataamua kuleta jeuri yoyote au ataamua kuvimba au ataamua kufanya nini, basi yeye afanye tu, lakini lazima tu atambue kwamba ni jinsi gani ambavyo Harmonize aliweza kutolewa na Diamond, na ndio maana Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kumkunjulia Harmonize na kutotaka kabisa bifu na Harmonize. Lakini Harmonize ni kama vile mtu ambaye amekuwa akitafuta sana chokochoko kwa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikiwauzi sana mashabiki wa Diamond Platnumz, na wakiona kabisa kama vile Harmonize ni moja kati ya watoto ama moja kati ya watu ambao hawana nidhamu kabisa na hawataki kushukuru sehemu ile ambayo aliweza kutolewa yeye pamoja na Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za kweli kimekuwa kikikela sana na mashabiki wamekuwa hawakipendi hata siku moja, kutokana na vile ambavyo Harmonize amekuwa akimfanyia Diamond Platnumz. So bwana Alikiba kweli ni moja kati ya wasanii wazuri, ni moja kati ya msanii ambaye anaeleweka kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia amekuwa na fans wengi sana, na pia fans wake wamekuwa wakimwamini sana kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Lakini tu lazima tu utambue tu kwamba moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakiwa wakubwa sana, lakini pia wakifanya kazi nzuri sana na kazi kubwa sana ni Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli, either unataka either hautaki.
Bali ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo ni vya kueleweka sana na vitu ambavyo ni mantiki sana. So tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuitoa sanaa pale ambapo ilipokuwa na kuileta hapa. Lakini ndio Alikiba ni moja kati ya wakongwe, mtu ambaye ana zaidi ya miaka 18 kwenye game. So kitu kidogo hata kidogo ni kitu cha kujivunia pia, lakini pia lazima utambue ni jinsi gani pia Diamond Platnumz naye ameweza kuipeleka sanaa hii hapa mpaka ikafika pale. So Harmonize baada ya kuona kwamba ameweza kuandamwa na watu wengi sana na watu wengi kumkataa kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, so inaonekana ni kama vile anataka kujirudi, lakini pia akionekana kama vile anataka yaishe, kwa sababu ni kama vile ana apology, lakini pia kutoa maelezo kutokana kwa sababu gani ameweza kuimba pati ile pale kwamba Simba zee ambalo likitafuna demo mpaka litangaze. So kitu hicho hapo kusema za ukweli ni kitu ambacho watu wengi waliweza kushangaa sana kutokana na situation ile pale ambayo aliweza kuifanya Harmonize, kwa sababu Harmonize siku zote watu wengi walikuwa wakimwamini sana kwamba yeye kama yeye angeweza kufanya kazi tu, lakini mambo mengine ambayo si ya kueleweka au mambo ya ajabu basi asingeweza kuyafanya. So kitu hicho hapo tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize aliweza kukosea na aliweza kuwa wrong kabisa kwa kitu ambacho aliweza kukifanya, ambapo mtu mwingine pia asingeweza kukubali ama asingeweza kuamini kama Harmonize angefanya vitu kama vile pale. So bwana Diamond ni mmoja kati ya watu ambao ni kama vile wameshindwa kuvumilia kutokana na vile ambavyo Shilole aliweza kuposti ile clip ambayo alikuwa yeye pamoja na Tiffah, lakini pia jinsi gani ambavyo alikuwa anazinguliwa na Tiffah kuhusiana na Kiingereza. So ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz pia alishindwa kujizuia na ikabidi tu acheke kinoma noma, kwa sababu jinsi ambavyo Shilole alikuwa anajingatangata bwana, lazima tu ungecheka hata kama ni wewe, kwa sababu alikuwa anajingatangata sana. Na kusema za ukweli kitu hicho hapo ni kitu ambacho watu wengi kiliweza kuwachekesha sana, maana ile English sio ya kawaida, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa labda Shilole angekuwa ameimprove katika ile English, lakini at the end of the day tumeona kabisa ni bado kabisa Shilole hajaimprove wala hajawa vile comfortable na ile English, yani bado language ile pale imekuwa ikimsumbua sana. Lakini bana, lazima tu tujue kwamba kila kitu ni taratibu, so kama ataendelea kufanya mazoezi basi anaweza kuwa fresh kabisa. So mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kushushia. So ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuniambia kitu gani ambacho una think ili tujue tunafanya nini. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Lakini pia ukilike na ukishare utakuwa umetisha sana.